Eyo, eyo, what's popping? I go by the name Beez, Mr. Burudani, that my name. E bwana, leo nimekuletea historia ya mwanamichezo ambaye ameweka rekodi kubwa sana katika michezo ya riadha. Unamjua ni nani huyo? E bwana, ungana na mimi twende ukamfahamu. E bwana, leo tunaenda kumuongelea mnyama mmoja au mwamba mmoja ambaye anaitwa Usain Bolt. Amezaliwa nchini Jamaica mwaka 1986 tarehe 21 Agasti. Ni mwanariadha ambaye aliyeshinda medali tatu za dhahabu katika mashindano ya Olimpiki. Ni mwanamichezo ambaye uwezo wake na rekodi zake zitadumu katika kumbukumbu za historia kwa muda mrefu. Leo tunamwangazia Usain Bolt anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za mita 100 na mita 200 na mtu mwenye kasi zaidi duniani. Watu wengi wanajua kuwa Usain Bolt ndiye mwanadamu mwenye kasi zaidi duniani. Unaambiwa kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Lakini sio watu wengi wanaojua jinsi mwanariadha huyu alivyoanza safari yake ya kufikia kilele cha taaluma yake. Watu wengi walikuwa wakimtazama na kumfuatilia na hata kutamani kuwa kama yeye. Alright. Mnamo Mei tarehe 31, 2008, mwanariadha huyu kutokea nchini Jamaica aliyosajili rekodi yake ya kwanza duniani katika mbio za mita 100. Usiku mmoja bwana, huko New York City nchini Marekani, mwamba huyu Usain Bolt akiwa na miaka 21 alikuwa chipkizi, lakini urefu wake wa kimo uliwazamisha washindani wake wote walipokuwa wakiinama na kuanza mashindano ya mbio za mita 100. Huyu jamaa miguu yake mirefu humsaidia kukamata mita 28 kwa saa, na ulimwengu au kushtuka wala nini kwamba hakuna atakayeweza kumkamata Bolt. Wakati alipoongeza kasi na kuacha pengo kubwa sana kati yao, mpinzani wake mkubwa ambaye anaitwa Tyson Gay alibaki akiangalia nyayo zake tu kwa sekunde 9.71. Muda huo baadaye ulirekebishwa hadi sekunde 9.72, lakini matokeo hayo hayakubadilika. Bolt alikuwa mtu mwenye kasi zaidi katika historia. Wiki kadhaa baadaye, Bolt aliteka nyoyo na akili za ulimwengu wote katika Olimpiki ya Beijing, ambapo alijizolea medali zote za dhahabu. Hakika hapo ndipo sehemu kuu ya sinema ya Bolt ilianza. Bolt kwa sasa ameshastaafu riadha. Alitajwa na wadadisi kuwa mwanariadha wa kipekee katika kizazi chake. Bolt ambaye sasa ana umri wa miaka 34 na baba wa watoto watatu. Mkewe anaitwa Bennett. Mtoto wake wa kwanza amezaliwa Mei 2020 ambaye anaitwa Olympia Lightning, na hao wawili mapacha ni Thunderbolt na Saint Leo. Yes, bwana, umenipata fresh. Mimi naitwa Biz Mr. Burudani. Usisahau kunifollow pale Instagram kama biz.tz nambari 1, lakini pia usisahau kulifollow chama la wana Moshi FM pale Instagram kama Moshi FM nambari 1, au vipi bana?